Rais Joseph Kabila alikuwa na umri wa miaka 29 tu alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2001. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa angeleta mabadiliko. Alisaidia kufanikisha mkataba wa amani katika moja ya mzozo mkubwa wa eneo hili la Afrika. Baada ya kuchaguliwa mara mbili katika urais, aliahidi mabadiliko mengi kuanzia ujenzi wa barabara hadi kutengeneza ajira. Wengi hapa Kinshasa wanasema bado wanasubiri ahadi hizo kutekelezwa. Hata hivyo, Joseph Kabila mwenyewe nilipomuuliza atakumbukwa vipi na Wakongomani,
Wananchi wa Kongo watakumbuka kwamba tuliweza kuunganisha nchi na tumeweza kuhakikisha kwamba tunayo stability ya uchumi wa nchi na kwamba tuliweza kuanzisha ujenzi wa nchi ambayo ni kazi ambayo bado ni ndefu sana na itaendelea kwa muda mrefu zaidi. Hata sisi tutakapokuwa hatupo duniani hapa, ni kazi ambayo itaendelea.
Hata hivyo, mitaani wananchi wanalalamika huduma za jamii zinatolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Les lois existent, les lois ont été promulguées, mais le problème, voilà, donc c'est la mise en œuvre de toutes ces lois.
Kuna sheria zinazotaka kuimarisha hali, lakini hazitekelezwi. Hapa tuko mbele ya taka ambazo zimeachwa tu, na kama hali ni hii hapa Kinshasa, je, hali ikoje katika maeneo mengine ya nchi?
Nous sommes dans une poubelle qui est devenue presque sauvage. Si à Kinshasa on a cette situation, imaginez-vous à l'intérieur du pays. Donc la situation est pire.
Kusafisha hii ni changamoto kubwa kwa nchi hii.
Donc c'est un grand défi, l'assainissement dans notre pays.
Kwa wastani kipato cha mwananchi hapa ni zaidi kidogo ya $1 kwa siku. Changamoto sasa ni kwa rais ajaye. Iwapo mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary atashinda, wengi wanaamini Rais Kabila ataendelea kuwepo kimya kimya.
Shadary will be just a puppet, like a puppet on a string, and Kabila will be pulling the string.
Shadary atakuwa kibaraka, huo ndio ukweli.
That's the reality.
Hakuna uamuzi wowote utafanywa na Shadary bila kumhusisha Joseph Kabila.
There won't be any decision that Shadary would take that will be against the interest of Joseph Kabila.
Mipango ya Shadary ni mwendelezo tu wa mipango yake.
Na huku Rais Kabila akiondoka rasmi, wengi wanahisi pengine sio moja kwa moja. Naam, hapo tukimulika utawala wa Rais Joseph Kabila, tukirejea hapa Kinshasa, wanawake katika nchi hii wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu sana, ingawa hivi sasa wanasema kuna mabadiliko yanatokea. Wanawake ni zaidi ya 50% ya idadi ya watu hapa Kongo, na ingawa katiba ya nchi inaweka bayana kuhusu usawa wa kijinsia, wanawake wamekuwa wakinyimwa haki mbalimbali. Na katika uchaguzi kama huu, wengi wanaamini kuwa njia bora ya kuonesha uwezo wao ni kujihusisha kikamilifu. Inakadiriwa kuna 12% ya wagombea wanawake katika uchaguzi huu. Hakuna takwimu rasmi kutoka katika tume ya uchaguzi zinazoonyesha ni wanawake kiasi gani wamewahi kuwania uongozi katika siku za nyuma. Lakini katika uchaguzi wa mwaka huu, ukitizama katika kampeni, unaona idadi kubwa ya wanawake wamejitokeza kuwania uongozi. Huyu ni Marie Jose Ifoku, anawania urais. Ni mgombea pekee mwanamke kati ya wagombea 21.
Les hommes nous regardent comme des objets.
Wanaume wanatuona sisi kama vitu tu, wanadhani nafasi yetu ni jikoni. Inasikitisha sana. Mimi nimepitia mengi nikiwa kazini, lakini mara zote huwa nasimama imara kabisa bila kujali matokeo ya uchaguzi. Nina hakika mtazamo dhidi ya wanawake umebadilika.
Utafiti uliofanywa hivi karibuni umeonyesha Kongo ni miongoni mwa nchi 10 mbaya zaidi kuishi kama mwanamke. Ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia ni miongoni mwa matatizo wanayokumbana nayo kila siku. Uwakilishi wa wanawake bungeni ni 8% tu.
Donc shi banamuke jo tukubebe conscience ya kusema ke tutaweza.
Sisi wanawake ndio tuna uwezo wa kusema ni nini tunaweza.
Tutaweza déjà, tunaona njo mwanamke Mungu anampa charge kuzala, ya kuéduquer, possibilité mwanamke kunayo mbele ya kuchunga nyumbani.
Tunaweza kwani tunaona wajibu Mungu anaompa mwanamke wa kuzaa, wa kuelimisha, uwezo ambao mwanamke amepewa kutunza familia.
Mpaka ya politique njo kuleta yango.
Siasa ndio itatushinda?
Il faut tuingie na nguvu, tuoneshe sana tuko capable na shi ya kutumika sawa wanaume, et puis après batatupa mérite yetu.
Tunapaswa kuingia kwa bidii, tunaonyesha kuwa tuna uwezo sawa na wanaume. Watupe nafasi yetu. Mimi naamini tuna uwezo.
Haina pake tunachunga facilité.
Mimi naamini mwanamke apewe nafasi ya mwanaume kama anaonyesha ana uwezo.
Mimi shikalake pour parité, mimi nikalaka pour méritocratie.
Ingawa wanawake hupata baadhi ya haki za msingi, nafasi yao katika jamii bado ina vikwazo. Hata hivyo, kizazi kipya kinahisi mambo yameanza kubadilika.
Ça peut changer avec le temps que la femme aujourd'hui peut non seulement réclamer seulement le 30%, mais être aussi digne d'être appelée cette femme-là qui dirige, qui fait la politique et pourquoi pas président de la République.
Ninaamini mambo yatabadilika siku za mbele. Wanawake sio tu wanataka 30% bila sababu, lakini pia wana uwezo wa kuongoza. Na kwa nini siku moja tusiwe na rais mwanamke?
Huu ni ulimwengu wa mashindano na una kasi sana. Wanawake hawawezi hilo.
Huku mabango ya kampeni yakipepea katika medani ya mapinduzi hapa Kinshasa, mbele ya sanamu la rais wa kwanza wa Kongo huru, Wanawake watakuwa na matumaini kuwa upepo wa mabadiliko utavuma katika uchaguzi huu. Naam, ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa Kinshasa. Zuhra.